Wiki na sasa hivi nataka kuingilia katika swala ambalo kumekuwa na wito kutoka katika kila kona. Viongozi wa kidini Anthony Muheria wakimwomba rais kuweza kusikiza upande wa upinzani. Tumemwona Abubakar Bini, kiongozi wa Kiislamu katika kaunti ile ya Uasin Gishu, pia wakisema wapo tayari kuwaleta viongozi hawa wawili kuweza kuzungumza. Naye rais jana akiwa katika maeneo ya Kisii akizungumza kule alisema hawa watu wanipe nafasi nifanye kazi, waache kunisumbua. Hiyo ina dalili kwamba yeye hayupo tayari kwa mazungumzo, akiwa na imani kwamba alishinda kwa halali, aliapishwa kwa halali na ushindi wake ulithibitishwa na mahakama ya upeo kwa halali. Kwa hivyo ni rais ambaye yuko mamlakani kwa halali. Kwa hivyo akiyataja maandamano kwake kama tu kumsumbua mtu ambaye yupo uongozini kwa halali. Je, unadhani kwamba rais alikuwa sahihi akisema kwamba apewe nafasi afanye kazi badala ya haya maandamano, ama angechukua sikio la viongozi wa kidini afanye mazungumzo na Raila Odinga?
Rais tayari ana nafasi ya kufanya kazi, alikula kiapo, ana zile dola zote anahitaji kumtendea haki na kumletea huduma mwananchi. Anachopaswa kufanya ni aachane na mambo ambayo hayahusu utendakazi wake. Maandamano kwa mfano, hilo ni swala ambalo linafanywa na upinzani. Kuna polisi ambao wanapaswa kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana usalama. Kwa hiyo yeye akitaja kwamba maandamano yasifanywe, inakinzana na ambavyo alisema kwamba atatetea katiba.
Naam.
Manake ni haki ya kila mtu ambaye anaona pengine kuna jambo aliendi vizuri atoe maombi yake kulingana na vile angependa. Kwa hiyo rais afocus na kazi yake. Wanaotaka kuandamana wapewe uhuru wao wa kuandamana. Ndio kukikosekana hali tulivu ita slow down economic recovery ya taifa, lakini inawezekana rais akatembea na kuchew gum at the same time. Kwa hiyo aache Raila Odinga na Azimio wafanye shughuli zao, ili mradi wawe wanafuata sheria. Yeye ana kazi nyingi sana. Kwa mfano, ndani ya hii wiki unaona kuna uamuzi mkubwa ulifanywa kwamba ubinafsishaji wa taasisi za kiserikali sasa sio lazima uende bungeni. Hili ni swala ambalo sasa liko kwenye baraza la mawaziri na rais pale ni chairman, na tumekuwa tunaona utendakazi wa hizi taasisi umekuwa uko chini kwa kuwa kuna masuala fulani fulani yamekuwa kwenye umma ni magumu kufuatilia. Kwa hiyo ana kazi nyingi, so hizi shughuli ndo yeye aweke akili yake, akumbuke alitoa ahadi na hizo ahadi Wakenya wanafuatilia kuona kwamba anatimiza.
Lakini Mheshimiwa Nimrod, hapa kuna viongozi wa dini wanasisitiza kwamba kaeni chini, manake huu upinzani umesisitiza kwamba sisi tutafanya maandamano kama nyinyi hamutatusikiza na kushukisha bei ya maisha. Tayari umezungumzia kwamba katika siku ya Jumatatu bilioni 2 zinakisiwa kwamba ziliweza kupotea ama watu walipata hasara. Huoni haja ya kufanya mazungumzo kwa rais?
Rais anafanya mazungumzo kila siku. Kila siku rais huzungumza na watu. Sijui wanasema azungumze na nani?
Kiongozi wa upinzani
Kiongozi wa upinzani ni nani?
Raila Odinga
Alifanywa nani kiongozi wa upinzani? Sababu kiongozi wa katiba ya Kenya haitambui kitu inaitwa kiongozi wa upinzani. Inatambua kiongozi ya walio wachache bungeni. Na saa hii tuko na Mheshimiwa Mbadi, ndiye kiongozi wa wachache katika mbunge. Huyo ndio kiongozi wa upinzani mwenye anatambulika. Katiba haielewi kama na ndio rais.
haimtambui aliyemaliza wa pili katika ushindi wa urais.
Hii katika siasa hakuna namba 2. Ukishindwa umeshindwa na unaenda nyumbani, unangojea mwaka 5 ukuje kupiga siasa. Kama kuna njia nyingine unaweza tumia pia utumie, iwe ni maandamano, iwe ni kwenda kotini. Na kwa kawaida kama vile Raila Odinga alishindwa, si alienda kotini Supreme Court, na bado Supreme Court ikatoa uamuzi wake, na wakasema wataenda East African Community Court. Pia East African Community Court ikatoa uamuzi wake. Tunakosea wakati tunamuita Raila Odinga kiongozi wa upinzani, kwa sababu katiba yetu haitambui kiongozi wa upinzani.
Na rais anashinda, na kuna forums za kiongozi wa walio wachache ambaye ndiyo kiongozi wa upinzani ako na forum katika mbunge na ma MPs wa mlengo wake wako na forum katika mbunge kuleta haya mambo kwa bunge yajadiliwe. Na kuna kiongozi ya walio wengi na mbunge lote, Senate vile iko pia, Council of Governors. Sijui kama wakati kama governors waliona walitafuta njia mwafaka ya kushughulikia mambo ambayo inawahusu. Na hii jambo moja lenye linasemekana la kuteremsha bei ya chakula ni kazi ya governors, lakini rais kwa uongozi wake akawaita magovernors wote na akaita deputy president akamwambia ni sawa kama rais siwezi kaa nikiangalia bei ya chakula ikiwa juu, lakini kwa sababu kilimo ni function ambayo ni devolved, ni counties. Kaeni chini katika wenyekiti wa deputy president, mtafute vile utafanya mambo ya hii mambo ya chakula, uzalishaji na pia kuteremsha bei, munipatie majibu, tupeane masuluhisho kwa wananchi. Na ndio sababu hauoni governor yeyote anaandamana, kwa sababu wakati walitaka forum ya kuongea na rais aliwapea forum na anawasikiza kila siku. Lakini sasa mtu ametokezea pale, si kiongozi wa upinzani, sio mbunge, sio seneta, sio nini, sio kiongozi wa kanisa, na anasema anataka rais amuongeleshe cha lazima. Unajua sasa hiyo sasa naye tunaweza anza kutumia rais vibaya.
Lakini Mheshimiwa Mbai, kwa sababu ninavyofahamu Opiyo Wandayi, Stewart Madzayo, hawa ni viongozi wachache katika shughuli za bunge. Hapa nje kisiasa, hawa pia wanaye kiongozi wao ambaye wanamfuata na kumsikiliza. Kweli hajatambulika kikatiba, lakini tukiangalia katika uhalisia, yeye ndiye kiongozi wa wale wachache ambao ni wapinzani. Kikatiba hatambuliki kweli.
Ule wajua hakuna uasilia. Wakati tunasema uasilia kwa nchi pale tunakosea. Uasilia ambao uko katika nchi ni katiba ambayo rais aliapa kuilinda, na katiba ndio inapea kila mtu nafasi yake, ndio inapea kila mtu kazi yake, ndio imepeana kazi ya rais, ndio imepeana kazi ya naibu wa rais, ndio imepeana.
Kuilinda. Naam.
Na ndio kaona rais juzi kwa hekima yake akaandika barua memo kwa mbunge, tutengeneze ofisi ya kiongozi wa upinzani, na apewe ofisi, ipewe pesa na serikali kama vile ofisi ya rais imepewa pesa na serikali, ipewe magari, ipewe wafanyakazi wa serikali, ndio ikuwe rais anaweza kaa chini sasa na yule mtu ameteuliwa kikatiba kama kiongozi wa upinzani waongee. Lakini kufika bungeni wale wanajiita kiongozi wa upinzani wao ndio walikataa ile ofisi ikitengenezwa. Sasa hatuwezi sema Kenya kusema ukweli, na ndio ukweli, ingawaje inaweza kuwa ni mgumu. Yule mama muuzaji, yule mama hapo nyumbani huko kwangu Kitui, anatoka mtoni kuchota maji na punda, na Raila Odinga, wote ni wananchi wa Kenya na wako na nafasi salama
Acha tusikie kauli ya Kariara.
kulingana na sheria,
Naam.
Niruhusu
kulingana na katiba.
Bila shaka.
nimkosoe mwenzangu kidogo.
Bila shaka.
Wajua mgala muue, lakini haki yake mpe.
Haki yake. Naam, kweli.
Raila Odinga unaweza ukawa humpendi, lakini ukweli ni kwamba yeye ni kinara wa chama chenye wabunge wengi wa pili humu nchini Kenya, chama cha ODM.
Naam.
Na hata kwenye Azimio bado kwenye pecking order yuko juu. Kwa hiyo kutokana na umaarufu wa chama chake, kwamba baada ya chama cha UDA tuna chama cha ODM, ukiangalia umaarufu na pia ushawishi humu nchini, tunaweza tukasema hana hizi titles zingine zote, lakini tukija kwamba tunaorodhesha vinara wa vyama na wafuasi wao, mbali na kuangalia idadi ya kura zilizopata kwenye uchaguzi uliopita, Raila Odinga ni wa pili baada ya Rais Ruto kulingana na takwimu za IEBC ambazo zilithibitishwa na zikakubalika.
Naam.
Kwa hiyo kwa hilo peke yake Raila Odinga anapaswa kuhusishwa katika uongozi wa taifa, manake kisheria, anavyotaja sheria, yeye ni kinara wa chama kinachotambulika humu nchini.
Naam. Tuliachie hapo. Kisheria. Naam.
Hilo tuliweke kando.
Lakini ndugu yangu, kabla hatujatoka hapo, unajua mimi mahali nimetoka niko na maoni. Hapa tunaongea mambo maoni. Ndugu yangu hapo na maoni yake, niko na maoni yangu.
Naam, kweli kweli.
Ukiita mtu mwingine hapa ako na maoni yake, utapigia huyu jamaa wa Kakamega ako na maoni yake.
Naam.
Sasa tukisema tupeleke nchi na maoni, sasa tutaipeleka namna gani? Ndio sababu
Yangu si maoni.
Naam,
ikasemekana tuachane na maoni zetu, tutengeneze katiba yenye itatuongoza.
Naam.
Na katika katiba ya Kenya, kama saizi nilishindana na mtu katika umbunge, kuna yule jamaa alikuja namba 2, hajawahi simama na kusema Kitui East katika pecking order mimi ni wa namba 2, mpaka ukipeana basari uniite. Kwa nini Raila akishindwa isemekane yeye ndiye namba 2 na hiyo kitu haiko kwa sheria?
Nahisi Mheshimiwa Mbai,
Yeri,
Wajua hapa kuna mtu amejaribu
Mheshimiwa Mbai,
ili swala ni rahisi sana.
kujipea kazi ambayo haiko kwa katiba na anataka tukubaliane na yeye, na wakati wa kukataa umefika.
kumradhi. Naam, Mheshimiwa Mbai, naona tunasalia katika swala ambalo halitusongezi mbele.
Litatusogeza mbele kwa njia hii kwamba ametaja katiba.
Naam.
Katika kurasa za kwanza za katiba yetu inasema kwamba Kenya shall be a multi-party democratic state.
Naam.
Multi-party hapo tumetaja chama.
Vyama.
Umesikia? Kinara Raila Odinga ni wa pili.
Sawa, tuachane na swala hilo. Tumeona hivi juzi ama jana rais ameweza kuapisha makatibu waandamizi 50 ambao ni kama manaibu waziri hawa.
Naam.
Je, na hali ya uchumi wa taifa Kariara, tutaweza kumudu hawa wote na bado hajachagua mabalozi?
Imetajwa kwamba itatugharimu kifedha tu, mbali na bakshishi zingine, nusu bilioni kila mwaka kuwaweka hawa jamaa afisini. Na ni vema kwamba rais tayari ashapata feedback kutoka kwa Wakenya kwamba hapa aliboronga. Na ni kama bado mtu mnaipapasa kwenye giza. Ushaingia chumbani hamna stima na unatafuta kitu. Hivyo ndo rais anafanya. Manake unakumbuka kuna ombi lilitolewa hawa ambao waliapishwa jana kwamba majina yao yapelekwe bungeni, bunge lipitie liwapige msasa.
Yapelekwe bungeni na niwapige msasa. Naam.
Lakini akakumbushwa kwamba hamna sheria inayoruhusu bunge lifanye hiyo shughuli. Kwa hiyo hata yeye pia hana uhakika ya anachokifanya. Alicholenga mbeleni ilikuwa kuwa reward wale ambao walimsaidia kutafuta kura. Kwa hiyo hili limewaponza Wakenya. Sisi kama viongozi tutazidi kulikashifu, manake hawa ni viongozi ambao walifeli, wanaweza wakasaidia Kenya kwa njia zingine. Sio lazima iwe ni katika afisi za serikali. Sawa, wameapishwa. Tunakumbuka kwenye baraza lililopita tuliona pengine wawili au watatu ambao walikuwa na ile kiki ama impact kwenye kazi yao. Katiba haikuanticipate hili jambo, lakini kwa kuwa wao wametuambia wanawahitaji, sisi tutawasubiria kwenye finish line, tuwaulize mlituwekelea huu mzigo. Matokeo yake tumeyaona. Ni haki sisi kuwapa fursa tena, lakini rais ashapata majibu kutoka kwa Wakenya. Hapa aliboronga.
Naam, Nimrod, hii serikali nikifuatilia mikutano yenu mlisema tutaona watu wa bodaboda, lakini watu wa bodaboda pale nje wanasema hatujajiona, tumeona wale tuliowaangusha ndio wamerudi kukabidhiwa hivi viti. Je, unadhani kungekuwa na angalau watu wengine kando na hao wa bodaboda, lakini watu wengine wenye tajriba zaidi ya shughuli nyingine kuingizwa katika wadhifa huu wa CAS badala ya kuwakabidhi tu wanasiasa peke yake ambao ndio wengi?
Unajua, sijui mahali tunapeleka Kenya, na nadhani hii mpaka tuipeleke mbungeni tuiongelee, kwa sababu ndugu yangu ametoa ona ambalo liko na uzito ya kwamba rais tayari ameelezewa na Kenya, sijui ametumia lugha gani, lakini ni kuwateua hawa ma CAS aliharibu. Wakenya hawataki hivyo. Yani tulipima wapi? Ni tulitumia gauge gani kujua Kenya wamekataa? Sasa itabidi kila jambo linafanyika tulifanyia referendum. Tuweke referendum, wenye wanataka 50 CS ya rais na wenye hawataki. Sasa tukijua wenye wanataka ndio wengi, sasa hao wenye hawataki wanyamaze, kwa sababu inasemekana majority you give them their way, the minority you give them their say. Kwa sababu Wakenya hawajakataa ma CS, Hao ma CS ni watoto wa watu. Ile
Walilalamikia idadi inakaa kubwa.
kuna watu walilalamika, lakini tukienda kupiga kura saa hii Wakenya tufanye referendum na kura ihesabiwe vizuri, utapata wengi wa Wakenya wanasapoti Rais William Ruto kuweka ma CS 50. Lakini wachache wenye wako na nafasi ya kuongea na media na wachache ambao wamejifanya kazi yao ni activism, kwamba ndio watakuwa wanamkosoa rais akisema kitu ndio wanaongea, na kwa sababu ndio wanapata opportunity ya kusikizwa kwa media, kuandikwa kwa magazeti, tunaona kama huo ndio maoni ya Wakenya. La, kuna Wakenya mamilioni wako nyumbani Kitui, hakuna mtu amewauliza. Kuna Wakenya mamilioni wako nyumbani Garissa, Turkana, hakuna mtu amewauliza. Na huyo mtu ni Mkenya, ako na kitambulisho kama yule mwingine ako hapa Nairobi anaongea kama Nimrod. So ndio nasema itabidi tufanye referendum tujue Wakenya wengi wako na rais kwa hii mambo ya CS ama wachache ndio wako na rais. Kwa hiyo badala ya kufuata hao wachache wenye wako na access kwa media kuongea.
Je, kama kiongozi ambaye uko bungeni, unahisi kuna haja ya vile ambavyo katiba inasema tuwe na mawaziri 20, pia iwepo ya CAS sheria ambayo itasema kwamba tuwe na CAS 10, 15, 25?
Wajua kuna rais, katiba wakati alipewa urais, katiba ilimpea nguvu za kutumia njia ambazo anaona kuongoza nchi kwa barabara ile inafaa na kufikishia wananchi huduma ipaswavyo. Kama rais katika katiba namba ya wa mawaziri imewekwa kiwango fulani, namba ya ma-PS imewekwa kiwango fulani, na rais ameona kulingana na mtindo wangu wa tangatanga wa kupeleka kazi karibu na wananchi, nahitaji watu wa kufikia wananchi
50.
wengi kwanza, hata angeongezwa 100 ndio wananchi wafikiwe. Rais ako na hiyo ruhusa ya kufanya hivyo, na ndio akasema wacha nitafute ma CS 50 badala ya watu kusikianga story kutoka Nairobi. Kitambo waziri wa education azunguke Kenya kupea na policy ya ministry
Naam.
47 counties, 100 plus sub counties, districts. For sure rais anahitaji wafanyakazi ambao wanaweza na wanajua ma PS hawafanyi kazi ya policy, yani ya kisiasa. Minister anafanya na CS anafanya. Wale staff wengine wote hawafanyi. CS anaweza gusa kazi ya kufikishia huduma kwa wananchi, akae na wananchi waulizane maswali kisiasa. CS anaweza, CS anaweza, PS hawezi. So ndio rais akaona, kwa sababu mimi kazi yangu ni village, ni bodaboda, ni mama mboga, nahitaji watu ambao wako na lugha ya mama mboga, wa mtu wa bodaboda wengi kunisaidia kufikisha huduma katika hawa mahasla wenye wameumia miaka mingi katika nchi yetu, na ndio akaweka ma CS. Na ukiangalia wengi wa hawa ma CS ni watu wanaelewa siasa.
Asante. Nimekuelewa mheshimiwa. Hilo swala, je, bunge linafaa kuja na sheria ya angalau kudhibiti hawa ma CS?
Katiba yetu imetaja tunapaswa kuwa na wizara ngapi au mawaziri wangapi, na wakati taasisi ile ya kuwaajiri wafanyikazi wa serikali iliombwa mawaidha, ilipendekeza kwamba watengeneze nafasi 23, lakini rais kutokana na wosia aliyopewa akatoka 23 akaenda hadi 50. Huu wosia ndo mimi nina shida nao na navunjika moyo pale ambapo namsikia mwenzangu anasema kwamba hata hawa 50 pengine hawatoshi, labda inapaswa wawe wengi zaidi ya hivyo. Heri ndugu ndugu kuliko ndugu nugu. Waliomzingira rais wanampotosha na ataishia kupotea alivyopotea Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Gharama ya uchumi iko juu, Wakenya kila siku wanalia. Tumeambiwa ambavyo kodi chuo kikuu itapanda. Kodi tayari kwenye shule za kawaida ilibadilika. Zile subsidy ambazo zilikuwa ziko kwenye mafuta, zilikuwa ziko kwenye unga, zimeondolewa.
Kwa sababu ya muda,
Ndo nasema tu
naomba tu yani uitoe kauli yako kwa kasi kidogo.
mambo ni magumu.
Kwa hiyo yeyote ambaye anaonelea ni vema kulindikiza tena gharama kwa mwananchi, anapotosha yule ambaye anafanya uamuzi kwa niaba ya wananchi.
Asante.
Kwa hiyo ombi langu ni kwamba bunge idhibiti idadi ya hawa jamaa, iwe hakuna wakati tutakuwa na wengi kuliko wizara tulizonazo, kama ni lazima tuwe nao.
Asante. Asante. Huyo ni Kariara ambaye ni kiongozi wa chama cha TGN kama sijakosea, na vile vile tumekuwa naye kiongozi Nimrod Mbai ambaye ni mbunge wa Kitui Mashariki.
Naam.
Niwashukuru sana kwa kutenga wasaa wenu kuja studioni kuzungumzia masuala haya. Tutakuwa na wasaa mwingine pia kuzungumza na matukio kama haya, iwapo ni Jumatatu kuzungumzia maandamano ama masuala mengineyo, nitakuwa nawaalika katika studio hizi. Niseme asante sana kwako mtazamaji kwa kunipa sikio na jicho kuweza kutazama kipindi hiki Matukio ya Wiki Ijumaa hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, Ijumaa karimu.